Sallallahu alayhi wasallam annahu qala, ni hadithi imetoka kwa sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Sayyidina Abi Huraira. Manakibu yake sahaba huyu ni makubwa, na kila sahaba ukimzungumza au ukimsoma, wallahi unaona kama vile anamshinda mwenzake. Akitajwa Abdullah ibn Umar kama vile anamshinda mwenzake. Basi limradi Mwenyezi Mungu amewapamba maswahaba wa Mtume kwa sifa nzuri nzuri walizozichukua kwa mtume wao. Sayyidina Abi Huraira amesema man salla Sayyidina Abi Huraira amenukuu hadithi kutoka kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume amesema man salla alayya fi kitabin, mtu ambaye ameniswalia mimi kwa kusoma kwenye kitabu, labda umesoma qala Rasulullahi ukasema sallallahu alayhi wasallam, kwenye kitabu imeandikwa hivyo, lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dhalika alkitab, malaika hawataacha kuwa wakimwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu mtu huyo muda ambao jina langu mimi limedumu kwenye kitabu hicho. Kwa maana ni kwamba kitabu kama hiki umesoma mahali ukamswalia Mtume kwa maandiko yaliyomo kwenye kitabu, basi malaika hawataacha kuwa wakifanya istighfari kwa ajili yako mpaka ili jina hapa lifutike. Jina linafutika leo, na kitabu ndio kitabu kama hivi, utasoma hiki mpaka unakufa unakiacha. Na kitabu si kimoja, kuna vitabu vingi. Inawezekana leo umesoma hiki, kesho umesoma hiki, siku nyingine umesoma hiki. Vitabu ni vingi, unaweza ukasema labda kwa kupitiwa muda mrefu vimechakaa, lakini huwa muda mrefu utakuwepo, we haupo. Lakini kipindi chote kile cha maisha yako na kipindi chote kile cha maisha ya kitabu kile, malaika tastaghfiru lak, wanakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu maadama ma baqi yasmi fi dhalika alkitab, muda ambao jina langu limebaki kwenye kitabu hicho. Anil Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imetoka kwake bwana mkubwa Hasan al-Basri. Bwana mkubwa huyu, sisi watu wa tariqa ya Kadiria tunampata huyu bwana kwenye silsila yetu. Ukianza kwa Sheikh Muhammad Nasr utakwenda we mpaka kule mbele utamkuta Sheikh Hasan. Au ukianzia juu utamkuta Mtume, ukishuka chini utamkuta Saidina Ali, ukishuka chini anakuja nani? Hasan al-Basri. Bwana mkubwa huyo ni katika wale ambao viongozi wetu wa silsila yetu, na kila tarika ina silsila yao, kila tarika zote, hakuna tarika ambayo haina silsila. Ukimkuta mtu hana silsila katika maisha yake, basi ujue huyo bomu hajafundishwa na yoyote, hajalelewa na mtu yoyote. Lakini ni lazima mtu awe amesomeshwa, amelelewa. Sasa hivi watu wanasoma kwenye Google, ana Google hadithi ya mtume fulani, ana Google kwenye mtandao huko, anasoma tafsiri yake shekwa kabisa kule, anaisoma, kaelewa sawa, hakuelewa na kisha kuwa shekhe tayari. Kesho anagombana na watu kwenye mitandao, kwa sababu ndiko alikosomea. Sasa watu wa tariqa lazima tusome, ni lazima tusome. Haiwezekani kwamba twarika iendeshwe kijingajinga hivi kwamba watu hawajui jui. Na watu wengi huwa wanahisi kwamba watu wa twarika ni watu wazembe, hawajui elimu. Kumbe sio.
Wanajua sana. Sasa na sisi tunatakiwa tusome, tujue sana, tujue tarika yetu, tujue dini yetu, tujue Mungu wetu, tujue mtume wetu, tujue mazingira yote. Maana Sheikh Hasan al-Basri annahu qal, amesema raaitu aba Ismata fil manami, nilimuona babake Isma usingizini. Fakultu, nikamuuliza, ma faala Allahu bik, Mwenyezi Mungu amekutendea nini? Faqala, baba Isma akajibu, ghafara li rabbi, Mwenyezi Mungu mimi kanisamehe. Lakini haya yanazungumzwa usingizini, eh? Na mambo ya usingizini huwa hayapingwi. Sio, unaelewa eh? Mambo ya usingizini hayapingwi. Hivi mtu akikwambia usiku wa leo nimeota nimepata hela sanduku limejaa, unaweza ukamwambia muongo? Huwezi ukamwambia muongo, kwa sababu ni ndoto. Na kweli alivyoamka asubuhi, kwani hiyo hela alikuwa nayo? Hakuwa nayo. Labda umuulize sasa, vile ulivyoota asubuhi hela uliiona? Akikwambia ndiyo niliiona, utataka uthibitisho, iko wapi? Akikuletea kweli sanduku la hela, utajua kweli ndoto yake kumbe ilikuwa inathibitisha ukweli. Inawezekana kaletewa, ye bado yuko usingizini, lakini kaoneshwa huko huko usingizini, tushakuletea. Kwa hiyo ukiamka ukiikuta, maana yake ile ndoto imekuja kuthibitisha. Lakini la sivyo, basi ndoto inakuwa inapita na mambo yake. Kuna nyingine zinakuja kama taarifa, kuna nyingine inakuja kama elimu, kuna nyingine zinakuja ni maruerue tu. Sio ukaona kwamba eti umetoka hapa umeenda Alkaaba, umefika Alkaaba kule ukakuta Alkaaba ina majani. Kweli? Si maruerue hayo? Toka lini Alkaaba ikawa na majani? Kwa hivyo ndoto ziko namna kwa namna. Alafu watu wengi katika twarika humu wanaongozwa na ndoto, wengi sana. Leo nimeota mimi nimepanda wingu wa sita. Basi ujue huyu ana shetani anamsumbua, huyu ana shetani anamsumbua, tayari anajijengea mazingira fulani hivi, kujiona kama vile ndio kisha kuwa mcha Mungu sana, kisha kuwa wali sana, kumbe shetani anamchezea. Naam. Fakultu, nikamuuliza bima, fakultu bima, nikamuuliza Mungu kakusamehe kwa jambo gani? Qala, akasema ma dhakartu hadithan illa sallaitu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba mimi sijaisoma hadithi ya Bwana Mtume ila nilimswalia Mtume. Mfano kama vitabu vingi sana vinaandikwa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lakini inatajwa pale sallallahu alayhi wasallam mpaka umswalie, kisha tena ndio utaisoma ile hadithi. Sasa huyu Aba Isma aliulizwa na Hasan al-Basri, je, Mungu kakusamehe wewe kwa jambo gani? Akamjibu kwamba ma dhakartu hadithan illa sallaitu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, sijaisoma hadithi isipokuwa nilimswalia Bwana Mtume. Hii imekuwa ni sababu ya yeye kusamehewa huko mahala aliko, alayhi salatu wassalam. Labda qauluhu innama, tunarudi kule juu kwenye aya sasa, kauli yake Mwenyezi Mungu pale aliposema innama tufidu alhasr. Hii innama inafidisha alhasr. Alhasru maana yake ni udhibiti, kwa maana innama ni hakika, si vingine ila hivi. Wal maana, na maana kwenye tafsiri itakuja hivi, Laisa almu'minuna alladhina yukhalifuna Allaha wa rasulah, si waumini wale ambao wanamkhalifu Mwenyezi Mungu na mtume, si waumini. Lakini waumini wa kweli alladhina yu'minuna billah, sawa eh? Wa yuqimuna sala wa yu'tuna zaka, au vipi? Innama almu'minuna as-sadiquna fi imanihim, hakika wale waumini walikuwa wasadikifu zaidi kwenye imani zao. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi Mungu akitajwa wao nyoyo zao zinaingia woga. Maneno haya au tafsiri hiyo ni ya Imamu al-Khazin rahimahullah. Qauluhu wajilat qulubuhum, na kauli yake Mwenyezi Mungu pale aliposema wakisomewa aya wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia woga. Wakitajiwa neno la Mungu nyoyo zao zinaingia woga. Hivi wewe ukikosea mfano kosa fulani hivi, alafu mwenzako akakwambia bwana, tafadhali muogope Mungu, muogope Mungu bwana, utaendelea na kosa hilo? Vile unataka kupigana sasa, ushavua shati, unataka kupambana na mwenzako, alafu mwenzako anakuja, bwana, mswalie Mtume bwana, mswalie Mtume burani. Wewe utaendelea na kupigana tena? Ushaambiwa mswalie Mtume, acha, hebu muogope Mtume, mpe heshima yake Mtume. Sikwambii tena ukitajua Mungu mwenyewe, moyo wako nitakuwa uingie woga, kisha tajua Mungu hapa basi. Wajilat qulubuhum ay khafat, kwamba nyoyo zimeingia woga. Qala ahlul haq, wale mabwana wanawazuoni waliokuwa wapevu ndio wanaitwa ahlul haq, watu wa haki hao, wanawazuoni wapevu waliozama katika ilmu wakamtambua Mungu. Wamesemaje? Alkhawfu ala qismain, hofu iko qismu mbili, khawfu liqab wa khawfu lusat wa khawfu lhaiba walazama wa huwa khawfu lkhawas liannahum ya'lamuna azmatahu ta'ala. Kuna hofu ya kuogopa iqabu, kuogopa adhabu, wa khawfu lusati, na kuna hofu ya kuogopa kuasi, wa khawfu lhaibati, na kuna hofu ya haiba. Haiba maana yake ni ya kitisho. Wal adhama, na kuna hofu ya utukuzo. Hivi mimi nikilifanya hili ndio nimemheshimu Mungu au nimemvunjia heshima Mungu? Ukiona kwamba hapa nitamvunjia heshima Mwenyezi Mungu, ukaliacha lile jambo, hii ni adhama, wewe umemtukuza Mungu. Ha? Kwa hivyo kuna hofu zinagawika, na hii wenye tabia hii yakhafuna ashadda alkhawf, wanakuwa na hofu kubwa zaidi watu wa tabia hiyo. Amma alusatu, ama watu wenye kuasi, mtu anadumu na maasi, fayakhafuna iqabahu, wao wanachokiogopa wanaogopa adhabu tu. Wale wenye kuasi wale, wao wanachokiogopa ni adhabu. Eh bwana, siku ya Kiyama utaenda teswa wewe. Si kwamba anaacha yale maasi kwa sababu ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukubali amri ya Mungu tuache, bali yeye anaacha kwa sababu kule mbele atapigwa viboko, au anaacha ni kwa sababu anaogopa ukimwi. Sasa mtu ikiwa anaacha zinaa kwa kuogopa ukimwi, huyu hajaacha zinaa.
Siku akiambiwa ukimwi haupo, huyu atazini. Umefahamu eh? Falmu'minu idha dhukira Allahu wajila qalbuhu, mu'mini wa kweli ni pale Mwenyezi Mungu akitajwa tu moyo wake tayari unaingia hofu. Ala qadri rutbatihi fi dhikrillah, juu ya kiasi cha daraja yake katika huko kutajwa Mungu. Katika kutajwa Mungu nako kuna daraja, vile unavyomtaja wewe tofauti na unavyomtaja mwingine. Wote mnamtaja Mungu, labda na kilma ni ile ile moja, Allah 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 Allah, au ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini unavyoitaja wewe tofauti na anavyoitaja mwenzio. Inawezekana wewe unaitaja kwa ulimi wako tu, akili yako haipo. Mwenzako anamtaja Mungu kwa akili yake, kwa ulimi wake na kwa moyo wake. Sasa huyu anakushinda, humpati hata kidogo. Na watu wa sampuli hii ndio wale wanakuwa na karama, sababu kila anapomtaja Mungu akili yake, ulimi wake na moyo wake vyote vinafanya kazi kwa pamoja. Tafsirul Khazin hiyo eh? Qauluhu zadatuhum imana, kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wale waumini huzidishiwa imani. Almaana annahu kullama jaahum shay'un min indillah, maana yake aya hii, kila wanapojiwa na chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amanu bihi, wao wanakiamini hicho kilichotoka kwa Mungu. Fayazdadun bidhalika, fayazdaduna dhalika bidhalika imanan, kwa maana hiyo wanaongeza imani kwa sababu ya imani, kuamini huko. Watasdiqan, sio imani tu peke yake, watasdiqan, na usadikifu pia. Lianna ziyadata al-imani biziyadatihi, kwani ongezeko la imani ni kwa ongezeko la nini? La utiifu. Wadhalika ala wajhaini, na hilo liko kwa wajihi mbili, kwa njia mbili. Al-awwal, jambo la kwanza, huwa alladhi alayhi ammatu ahlul ilmi, nalo ni lile ambalo wanalo wengi miongoni mwa watu wenye ilmu. Ala ma akahu alwahidiyu, juu ya kiasi cha maneno aliyoyasema al-Imamu al-Wahidi, annahu qal, Imamu al-Wahidi amesema, kullama kanat ad-dalailu akthar, kila panapokuwa dalili iko zaidi, wa aqwa, na dalili iko na nguvu zaidi, kana imanuhu azyad, basi imani yake kwenye hilo inakuwa zaidi. Kila pale unaposema Allah Allah Allah, neno hili ni moja, lakini kila unapolisema unaona pana dalili ya wewe kupata mabadiliko. Hapa ndipo penye alama ya kuongezeka imani. Liannahu inda usuli kathrati dalaili wa quwwatiha, kwani wakati wa kupatikanwa dalili nyingi na nguvu ya imani, yazulu shaku wa yaquwa alyaqinu, shaka huondoka na yaqini inapata nguvu. Fatakunu ma'rifatuhu billahi aqwa, basi panakuwa pana nguvu kubwa ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Fayazdadu imanuhu, basi imani yake hapo inafanyaje? Inaongezeka. Hii ni njia moja. Njia ya pili, wathani annahum yusaddiquna bikulli ma yutla alayhim, kwamba wao waumini wanasadikisha kila wanachosomewa.
Ma yutla alaihim, kila wanachosomewa juu yao wanakisadikisha, min indillah, huwa kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Walamma kanat takalifu mutawaliyatan, wakati ilipokuwa mambo ya lazima ni yenye kuongozana, na maana yanakuja likitoka hili linakuja hili, mutawalia. Fi zamani rasulillah, katika hizo enzi za Bwana Mtume Muhammadin. Leo likishuka somo hili, kesho linakuja somo jengine, siku nyingine linakuja somo jengine, hivyo inakuwa mutawalia. Kila wanaposomewa aya, zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa maana hiyo, fakullama tajaddada taklifun, kila jambo la lazima linapokuja upya, saddaqu bih, wao wanalisadiki jambo hilo. Fayazdaduna bidhalika aliqrar, basi wao wanaongeza ile uthibiti, iqrari tasdiqan wa imanan, kuthibitisha usadikifu na imani. Tafsiri hii aliyoileta ni Imam Al-Khazin. Qauluhu ta'ala ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Kipande hiki hapa kinatafsiriwa na maimamu mbalimbali wafasiri wa Qur'ani. Fihi dalilun ala annahu la yajuzu an yasifa ahadu nafsah, ndani ya maneno haya pana dalili ya kwamba haifai, la yajuzu, haifai an yasifa ahadun nafsahu, mtu yoyote kuisifia nafsi yake haifai. Bikaunihi mu'minan haqa, kuisifia nafsi yake kwa yeye nani? Kwa yeye ndio muumini wa kweli. Sawa eh? Haijuzu kwa mtu yoyote kuisifia nafsi yake kuwa yeye ndio muumini wa kweli. Lianna Allah ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema innama wasafa bidhalika aqwaman, ni hakika Mwenyezi Mungu Ta'ala amewasifu kwa sifa hizo watu, amewasifu watu makhsusina, watu maalum Mungu kawasifu ala awsafin makhsusa, na amewasifu kwa sifa maalum pia. Wa kullu wahid la yatahaqqaqu wujudu tilka awsafi fihi, na kila mmoja hapati uhakika wa kupatikana sifa hizo kwake. Kuna sifa kule alladhina yuqimuna salah, sawa eh? Iko kule, lakini kuna sifa nyingine kule wa ala rabbihim yatawakkalun, wale wenye tawakuli wao wenyewe wanajisemaje? Wanajithibitisha kwamba wao wametimia? Jibu hapana. Kila mmoja ana wasiwasi. Lakini hata wale wenye kuendeleza kusali, hata wewe si unaswali kila siku hivi, swala zako zicheki, swala zako unazoziswali kila siku kuanzia subhi mpaka isha, ni swala gani ulioswali kwa umakini sana mpaka ukajua swala hii imekubaliwa? Ipi? Chunguza, alafu utajijua mapungufu yako. Mapungufu yako utayaona tena yako wazi wazi. Kwa maana hiyo huwezi ukajisema kwamba mimi kwenye kuswali mimi na hapa mimi naweza kusali na ninajua na zote zinakubaliwa. Haiwezekani.
Wa hadha yataallaqu bimas'alati usuliyya, na haya yanahusikana sana na masala ya kiusuli. Wahiya, nayo anna alulama attafaqu, wa wanawazuoni wamekubaliana ala annahu yajuzu lirajuli, kwamba kuna uwezekano, ala annahu, juu ya kwamba yajuzu lirajuli, inafaa kwa mtu an yaqula ana mu'minun, inafaa kusema jamani, mimi ni mu'mini. Baki kinyume cha mu'mini ujue ni kafiri, ndio kinyume chake. Sasa kusema mimi ni mu'mini inafaa. Waktalafu fi annahu hal yajuzu lahu an yaqula ana mu'minun haqqan, walipotofautiana wanawazuoni, je, inafaa kwa mtu kusema kwamba mimi ni mu'mini wa kweli? Hapo ndipo walipopishana. Walipopishana ni kwenye hiyo haqa. Iko sawa eh? Kusema mimi ni mu'min, hiyo iko sawa, haina shida. Lakini kusema ana mu'minun haqa, mimi mu'mini wa kweli, ina maana ukisema hivyo mwenzako ni muumini wa uongo. Naona eh? Je, kusema hivi inafaa? Au akasema ana mu'minun insha Allah, mimi ni muumini akitaka Mungu, mimi ni muumini lakini insha Allah. Kusema hivi inafaa au la, au haifai? Faqala ashabuna alhanafiya, wenzetu wa madhhab ya Imamu Abu Hanifa wakasema al-aula an yaqula, ni bora kusema ana mu'minun haqa, kuamini muumini wa kweli, bora kusema hivyo. Lakini haya ni madhhab ya nani? Ya Abu Hanifa, wao wanasema hivyo. Wala yajuzu an yaqula ana mu'minun insha Allah, kwamba mimi ni muumini lakini akitaka Mungu. Umeona hapa hizi mbili, moja wameipasisha kuwa ni bora useme hivi kuliko useme hivi, sawa? Bora useme ana mu'minun haqa kuliko kusema ana mu'minun insha Allah. Wastadallu ala sihhati hadha alqawli biwajhain, wamepata dalili. Istadallu, wamepata dalili. Na sasa hivi mtu ukiongea maneno uongee maneno kwa dalili bwana. Ukiongea maneno yasiyokuwa na dalili, watu hata hawakusikii kabisa, wala hawataki habari yako. Hata uambie qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, lakini watakuuliza masdari yake wapi, imetoka wapi hadithi hiyo, mpaka uiseme kwa Muslim au imetoka kwa Bukhari au kwa Ibn Majah au. Nafahamu eh? Kufanya hivyo si vibaya, ni vizuri, lakini inaonesha kwamba watu wamepungukiwa na imani, imani zimepungua. Zamani mtu akiambiwa bwana, haya ni maneno ya Mtume, basi wala haulizi imetoka kitabu gani, hana shida na kitabu, ye shida yake ni maelekezo ya Mtume, kaelekeza vipi, basi. Haya, lakini ndio ulimwengu unavyokwenda na hali ndivyo inavyokwenda, kwa sababu kuna wengine wengi waongo, kuna wengine wanajua Kiarabu sana, anaweza akaongea neno la Kiarabu akakwambia ni hadithi ya Mtume. Unaona eh? Sasa ndio hapo unaulizwa hadithi hii iko kitabu gani? Utaja kitabu, watu wanavyo vitabu watafungua, wakiikosa watakujua wewe Mwarabu tu, umetuambia maneno ya Kiarabu lakini si maneno ya Bwana Mtume. Al-awwalu, njia ya kwanza, anna al-mutaharrik, La yajuzu an yaqula ana mutaharriku insha Allah, kwamba mtu mwenye kukimbia almutaharriku au mtu mwenye kutetemeka almutaharriku. Hii mutaharriki iseme utakavyo. Ukisema ni mwenye kukimbia ni mutaharrik, ukisema ni mtu mwenye kutetemeka ni mutaharrik, sawa eh? Lakini mtu kashikwa na kutetemeka asema mimi ni mwenye kutetemeka insha Allah. Unaona maneno yalivyokuwa tofauti. Au wewe unakimbia kisha unasema mimi ni mwenye kukimbia lakini insha Allah. An yaqula ana mutaharriku insha Allah taala. Wakadha alqawlu fi alqa'im walqa'id, vile vile maneno kama haya kuyasema kwa mtu ali mwenye kusimama na mtu mwenye kukaa. Sasa mimi ni mwenye kukaa insha Allah. Mungu keshataka tayari wewe ukae, ndio maana umekaa. Sasa wewe sema tu ana alqa'idu, si basi. Fakadhalika hadhihi almas'ala, vile vile mas'ala haya yajibu fiha an yaqula almu'min, panalazimika pia mu'mini aseme ana mu'minun haqqan, wala yajuzu an yaqula ana mu'minun insha Allah, wala haijuzu kusema hivyo. Tusimamie hapa tuje tuondokee. Wathani qauluhu ta'ala ulaika humul mu'minuna haqqan. Allahumma ghanina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafia wa akrimna bittaqwa.